Kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa ametoka tu hapa Embu, na nituonanitie gisonoko kimwe kinene muno muno muno. Tulikuwa tumeonyeshana aibu kubwa sana. Sisi ni wananchi na wakaaji wa dunia, si ndio? Tunasemanga mgeni njoo mwenyeji apone, na mgeni ni tarui au kageka ekite atia avitukite turauranie nake wake na ndeuka gukoma gwakwa ti aria gwakwa nikegukaga tu akiugaga mwiaro akithiecaga akiretaga maendeleo. Na hiyo tu ndio tunauliza Kenya. Wananchi wa Kenya, they want services delivered to them. Hawataki siasa. People want delivery. Munataka hiyo SHA ya Muthoni ifanye kazi, si ndio? Munataka ifanye kazi mashinani, munataka mahospitali zikuwe na dawa, munataka kila kitu mzuri ifanye kazi kwenu nyinyi wananchi. Kwa hivyo Rais wa Jamhuri ya Kenya akitembelea Embu ni baraka kwa sisi wote. Na kwa sababu huyo ndiye ako kwa kiti sasa, hata Biblia inasema yule amebarikiwa, amebarikiwa. We allow him to come to Embu County to complete the projects that he had already initiated and the projects that he already promised the people. That is the only thing we will ask.
Ngimuvoya tuvoere visit yetu ya president ya Friday tondu Embu County twe twita atongoria ni turenda maendeleo, ni turenda kuthirirua thoko, ni turenda kuthirirua kaip, ni turenda kuthirirua kuthondekerwa barabara ya Kibwe Kithimu ina, ni turenda kuthirirua thoko iria cionthe ciĩ Embu, ni turenda gutumirwa kibaro kia Njukiri, ni turenda barabara ino ya Muthatari ithie nginyagia andu ithiite ya mbere, ni turenda maendeleo. Na mundu augiriritue kana aregete gukaribithua ndangigua wega na ndangitiga kindu. Wana muthuri waku kana baba wenyu ukamumena ai nyomba ndagauka na nyama ni auga muricage ndigu. Koguo niĩ nĩngĩvoya wa mundu wi kanitha ri umuthi tuvoere president na andu wetu a Embu County niguo Friday mamukaribithie na ndakaugĩrĩrue nikenda kura ĩrĩa twaikirie ti ĩrĩa tũgaikia, ĩrĩa twaikirie ĩtũrutĩre wĩra. So mimi nilikuwa tu nawatuma na hiyo maombi tondu ni mbisi Friday we will determine kana Embu County ni ikugia maendeleo na mwaso Manyatta constituency kana tigia. So mimi naomba tukaribishe rais na upendo na unyenyekevu ndio tupate maendeleo, na kwa sababu kiongozi kama level ya president ametiliwa mafuta na Mungu. Vile tulimchagua, Mungu pia alikuwa amemchagua na akamtilia mafuta. Kwa hivyo mimi naomba tutokee sisi zote na tumkaribishe, tumshangilie kwa sababu ni mgeni wa siku moja, huenda aondoke na sisi tubaki hapa ndio tupate maendeleo. Sitaongea sana, mimi naomba tukaribishe rais na upendo na unyenyekevu ndio tupate maendeleo, na kwa sababu kiongozi kama level ya president ametiliwa mafuta na Mungu.